Changamoto nyingi ambazo tulikutana nazo. Kwa kawaida kipindi kama hiki tunakuwa tayari tumeanza mechi za hatua ya awali, lakini sisi sote ni mashahidi. Kwa siku za karibuni tulipata changamoto nyingi kama nchi. Hivyo na sisi kama Ndondo Cup tuchukue nafasi hii kutoa pole kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa msiba wa aliyekuwa rais wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli, ambaye katika moja ya kauli zake alionyesha kuitambua Ndondo Cup na alitamani siku moja aweze kuwa sehemu ya haya mashindano, lakini kwa bahati mbaya mpaka umauti unamkuta hakufanikiwa kuwa sehemu ya mashindano haya. Lakini pia tuchukue nafasi hii kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan. Hivi sasa kuna mchakato wa timu kujisajili bado unaendelea na timu zinaendelea kujisajili mpaka tarehe 10 mwezi huu wa 5. Baada hapo kutakuwa na zoezi la kucheza mechi za mtoano kupata timu 16 na kuungana na timu 16 ambazo mwaka jana zilifanikiwa kufika hiyo raundi ya mtoano ya 16 bora na kutengeneza jumla ya timu 32. Na msimu utakuwa unaanza rasmi baadaye kutokana na kalenda ambayo tutaitangaza hapo baadaye. Kwa mwaka huu kuna vitu kadha wa kadha ambavyo ningependa kuvizungumzia. Nianze kwanza kuzungumzia zawadi, na naamini ndio eneo ambalo watu wengi huwa wanalisubiri kwa hamu. Toroli mwaka jana mlifanikiwa kuchukua ubingwa. Mwaka huu mkifanikiwa tena kulitetea kombe lenu, Mungu atajalia. Na kwa historia ya miaka 7 yote ya nyuma hajawahi kutokea mtu akatetea kombe. Na miaka yote huwa wanasema hivyo hivyo, ambaye anakuwa bingwa tukiwa tuna launch msimu wanakuambia anatetea, lakini kinachofuatia huwa wanaishia hatua ya makundi. Ila isipokuwa timu ya Kauzu. Kauzu walifanikiwa kucheza fainali mbili mfululizo, na kwa bahati mbaya fainali zote mbili walifungwa, na baada ya kufungwa fainali ya pili wakapoteana, sio wako wapi sasa hivi. Zawadi katika hili ndio eneo la kwanza ambalo nakwenda kulizungumzia kwa mwaka 2011. Tunakumbuka mwaka jana kutokana na changamoto ya ugonjwa wa corona na hali ya uchumi, tuliomba wadau wetu ambao ni timu shiriki kupunguza zawadi kwa mshindi kutoka milioni 15 kwa maana ya mwaka juzi na kuwa milioni 10 kwa mwaka jana, kwa sababu pia sisi sote ni mashahidi. Ilibidi tu kutokana na uzalendo na kuupenda mchezo, baada ya serikali kuruhusu shughuli za michezo kuendelea na muda ulikuwa umeenda tayari, tulilazimika kutokusubiri mwaka, maana shughuli nyingi zilikuwa tulikuwa tunasema mwakani, mwaka huu kutokana na changamoto tunapumzika. Ila sisi tulisema baada ya serikali kuruhusu tukajiorganize, na kutokana na changamoto zilizokuwepo zawadi kapungua kutoka milioni 15 mpaka milioni 10, na timu zote ambazo zilishiriki zilikubali na mashindano yakafanyika. Toroli Combine wakawa mabingwa. Kwa mwaka huu, pamoja na kuendelea kukabiliana na changamoto za kiuchumi, tumeboresha zawadi ambapo bingwa atapata milioni 20. Yaani jamaa wanapopiga makofi tafikiri kama vile ndio wao wametangazwa wamechukua ubingwa. Zawadi ya mshindi wa pili ni milioni 10. Kwenye mshindi wa tatu tulikuwa na utaratibu, kulikuwa na mshindi wa tatu na wa nne. Ila mwaka huu wale wawili wote ambao watafika nusu finali, kuna mabadiliko kidogo ya kanuni. Hakutakuwa na mshindi wa tatu na wa nne, na badala yake timu mbili zitakazofanikiwa kufika hatua nusu finali zitapata shilingi milioni 2 kila moja. Utaratibu wetu wa utoaji wa vifaa vya michezo ikiwa jezi kwa timu 32 pamoja na benchi la ufundi zitafanyika kama ilivyokuwa kawaida. Na labda tu niwaambie mwaka huu kwa mazungumzo yetu bado yanaendelea, tutavalishwa na moja kati ya kampuni kubwa kabisa za kutengeneza vifaa vya michezo duniani. Nafikiri hatujawahi kuwa disappoint wadau wetu sisi. Kwa hiyo naamini Mwaka huu tutakuja kitofauti, muonekano utakuwa tofauti kidogo, na ikiwa ni sehemu ya kuchangamsha soko na kiwanda cha michezo kwa ujumla. Malengo yetu ya kuona soka linachezwa katika level zote, kwa timu za wakubwa, timu za vijana, na hilo tulianza kuliimplement miaka mitatu iliyopita ambapo tulianzisha mashindano ya vijana chini ya umri wa miaka 15 ya maarufu kama Ndondo Academy, na mwaka uliofuata tukawa na mashindano ya umri wa miaka 15 na 17, na mwaka ambao ulikuwa unafuata ilikuwa ni mwaka jana. Kutokana na zile changamoto tulifanya shindano moja tu, mashindano ya vijana hayakufanyika. Kwa hiyo mwaka huu tutafanya mashindano matatu kwa maana ya under 15, under 17 na under 19. Hayo ni mashindano ya vijana ambayo yanasimamiwa na DRFA, na tuko na mwenyekiti. Mmoja kati ya vipaumbele vya mwenyekiti wangu Mkazuzu wakati anatambulisha alitambulisha viongozi wa DRFA, mimi akaniruka. Mimi ni kiongozi wa DRFA pia. Kwa hiyo mwenyekiti wangu hapa najua kwamba ni mtu anayependa sana soka la vijana. Kwa hiyo amesisitiza soka la vijana lipewe kipaumbele. Kwa hiyo mashindano ya under 15, under 17, under 19 kwa mara ya kwanza katika mkoa wetu wa Dar es Salaam mashindano yatafanyika kwa kushirikiana na kituo cha Jakaya Mrisho Kikwete pale Kidongo Chekundu. Wale watakuwa partners wetu kwenye kuratibu mashindano ya vijana pamoja na DRFA kupitia kamati zake za soka la vijana na kamati ya soka, ya mashindano. Lakini ukiacha hiyo, mwaka huu kitu kingine kipya ni kuona namna ambavyo dunia imekuwa ikizungumzia wadau kuhamasishwa kuwekeza katika soka la wanawake. Kwa hiyo na sisi kama waratibu wa Ndondo Cup pamoja na chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA tukaona mwaka huu kuwepo na shindano la ndondo ya wanawake. Kwa hiyo hilo ni eneo la pili la soka la wanawake. Sote tunafahamu kwamba soka la wanawake linakuwa kwa kasi, na Ndondo Cup kama wadau tumeona kuna haja ya kusupport upande huu wa wanawake na kuja na Ndondo Cup kwa upande wa kina mama. Alikuwa kwenye moja ya hotuba zake alizungumzia juu ya wadau kuliangazia soka la wanawake pia, kama mnakumbuka. Kwa hiyo aliweka msisitizo na sisi kama wadau tukasema tuna mama akishasema lazima tuende kwenye utekelezaji. Kwa hiyo tutakuja tena na utaratibu mzima wa upatikanaji wa hizo timu zitakazoshiriki za wanawake kwa kupitia kwenye kamati ya DRFA inayosimamia soka la wanawake pamoja na kamati maalum ya Ndondo Cup ambayo itashirikiana na DRFA kwenye kuratibu mashindano mapya kwa mwaka huu wa 2021. Lakini pia ukiacha hilo, kama ambavyo mara zote tumekuwa tukisema Ndondo ni platform ambayo ina accommodate wadau mbalimbali, na lengo kubwa ni sio tu mpira uchezwe, lakini pia kupitia kwenye mchakato wa kucheza mpira pia maeneo mengine pia yapate athari chanya, si ndio? Na wakati tuna kama kwa mnafuatilia Clouds FM, tuko kwenye msimu wa wana beji za FIFA, katibu kama sijakosea, ni waamuzi ambao walitoka kwenye mashindano ya ndondo kama hivi na wakaonyesha uwezo mkubwa. Baadaye kwa sababu mashindano yako chini ya DRFA, DRFA ikawachukua ikaingiza kwenye mpango wake wa kuendeleza eneo la waamuzi, wamefika huko walipokuwa, bila kumsahau Nadim, nafikiri naye mwenyewe yuko mbali, si ndio? Pamoja na wengine nimewataja kwa uchache. Kwa mwaka huu kwenye eneo la waamuzi, hili ni eneo ambalo limekuwa likiibua mijadala mara kwa mara kwenye soka letu na duniani kote kwa ujumla. Ndondo Cup tumekuwa na mchango mkubwa kama nilivyosema hapo mwanzoni, na mifano ipo tayari nimeitaja. Hivyo katika kusaidia kutengeneza waamuzi wengi na walio bora, waamuzi wengi na walio bora, tunaanzisha utaratibu wa mafunzo ya waamuzi vijana kutoka vyuo ambao wanavutiwa na kazi hiyo. Nafikiri chairman wewe ni shahidi. Kuna vijana wengi wako vyuoni wanatamani kuwa waamuzi. Kwa hiyo Ndondo kama daraja pamoja na DRFA tutaanzisha huo mchakato, na yote tunafanya kwa ushirikiano wa karibu na DRFA ambao wanasimamia mambo yote ya technical kupitia kamati zake mbalimbali za ufundi.
Sawa? Baada hayo machache,
Kuchezwa, kuna kina mama wanafanya biashara pale, wanapata riziki ya kila siku. Kwa hiyo ni mashindano ambayo yanaenda kuwa makubwa ndani ya DRFA, na sisi kama DRFA niseme asante sana. Hongera sana Shafi, na uendelee kuwa na moyo huo kuendeleza mpira wetu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam mwaka na mwaka na mwaka, ili mpira wetu uende kuwa mzuri ndani ya Dar es Salaam na mikoa mingine ione Dar es Salaam nini kinachokifanya. Kwa hiyo naomba sisi DRFA tunakupa baraka zote, mechi zote zichezwe na watu wafurahi. Naamini na zawadi imetangazwa hapa itaongeza chachu ya mashindano haya. Hongera sana, sina mengi na kutakia kila heri katika mashindano ambayo yanaenda kuanza.
Naam, kama mnavyofahamu, naitwa Abdul Twalib Ali kutoka kampuni ya Asas. Na kama mnavyofahamu, Asas tumekuwa mstari wa mbele katika shughuli mbalimbali za kijamii na hususan michezo. Nyinyi mmekuwa ni mashahidi, tumekuwa na Ndondo Cup msimu wa 4 sasa nafikiri. Na hii yote ni kuhakikisha kwamba tuna support jitihada mbalimbali ambazo zinawafanya wadau au zinafanywa na wadau kwa ajili ya kuendeleza michezo. Na msimu huu wa Ndondo Cup 2021 tunawashukuru tena Clouds kwa kutuona tunafaa kufanikisha jambo hili, na kwa pamoja naamini tutaweza. Asanteni sana Clouds. Lakini Asas tunazalisha bidhaa za maziwa ambazo pamoja na kwamba zina virutubisho vingi, unajua ukiingia katika michezo unatumia nguvu kubwa, kwa hiyo energy nyingi inapotea. Kwa hiyo njia pekee ya kurudisha energy ni kupata maziwa ambayo ndani yake kuna protein inasaidia kujenga mwili. Kwa hiyo tunatoa wito pia kwa wanamichezo hasa wa Ndondo Cup waweze kutumia bidhaa bora kabisa ya maziwa ya Asas ili hatimaye waweze kurejesha afya zao sawa sawa. Mwisho kabisa, Ndondo Cup ni platform ya kutuweka karibu kabisa na wateja wetu, na nafikiri mwaka huu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina anaitwa Kevin Abiud, ndiyo diwani wa kata hii ya Chang'ombe, na kama mnavyoniona nimefanana fanana michezo yenyewe, na nilivyokuja hapa sikuja kwa kutania tania, nimevaa na jezi yangu kabisa kuonyesha kwamba hili jambo liko kwetu, na kwa kuhakikishia tu kwamba Toroli Combine hatuna jambo dogo, lazima kombe libaki nyumbani. Lakini chengine zaidi, nichukue nafasi hii kuwapongeza tena kwa mara nyingine ndugu zangu wa Toroli Combine. Kama nilikuwa mimi kipindi kile nazitafuta kula na timu hii pia nikaihangaikia ikashinda, sidhani kama safari hii jambo hili litakuwa dogo kwa kiasi hicho. Nishakuwa na mamlaka, ina maana jambo hili la kwangu mwenyewe. Bwana Dauda, jambo hili nalibeba mwenyewe mgongoni.
mimi mwenyewe nimefarijika kwa sababu walio wengi huwa wakitaka kutafuta, wakishapata wana, ila wewe umetuhakikishia.
Bwana ni kweli kabisa. Hawa mimi ndo wamenifanikisha nifike hapa, lazima mimi nionyeshe maajabu, au sio? Kwa hiyo ndugu zangu, mkae kwa amani, kinachotakiwa tu tuwe na mshikamano, jambo hili linawezekana. Huyu bwana mkubwa anataka kutuaminisha kwamba hili kombe haliwezi kubaki.
Mimi sisema chochote. Nimetoa historia tu.
Eti wana Toroli Combine, hili jambo linawezekana kweli? Ajui kama Chang'ombe yenyewe ndo iko hapa Toroli. Sasa hili jambo linawezekana jamani, waandishi wa habari, naomba msikilize maneno yangu. Kombe hili litarudi kwetu kadri ya uwezo tulionao, mpaka tutapojisikia sisi sasa tumechoka, tuwape na wenzetu. Hili jambo liko nyumbani kwetu. Lakini nichukue nafasi hii vile vile kuwapa pole wadau wote wa michezo kwa kuondokewa na amiri jeshi wetu mkuu Dr. John Pombe Magufuli. Tunajua alikuwa ni mdau mwenzetu, na kama alivyosema bwana mkubwa hapa kwamba alikuwa anatamani siku na yeye ashiriki kwa namna yoyote ile. Lakini vile vile niwapongeze, tunaye mama, naamini pia mama naye anatutambua, atatuwekea mazingira mazuri, na Tanzania ni moja. Kikubwa tudumishe michezo. Michezo ni afya, michezo ni muungano. Kama anavyosema mchezo kuna michongo. Mimi nasemaga siku zote michezo ni fursa ya kupata mkwanja. Kwa hiyo hizo milioni 20 mimi mwenyewe nishaanza kuzitolea macho mpaka dakika hii. Kwa hiyo jamani, hela hizi zirudi nyumbani. Nyinyi wana Toroli Combine, Toroli hela zije milioni 20. Hatutaki hizo 10 wala si ngapi, tunataka 20 zibaki hapa. Jamani, niseme asante sana. Sisi wanasiasa tuna maneno mengi.
Wananiita Mkojani kama Mkojani, balozi wa Ndondo Cup. Nadhani watu wengi mtakuwa mnajiuliza kwamba kwa nini niko hapa, nina jambo gani katika Ndondo Cup? Labda tu niwakumbushe jamani, milioni 20 ni nyingi. Milioni 20 ni nyingi. Na mimi kazi yangu itakuwa ni kama vile BASATA wanavyokagua miziki. Mimi nitakuwa nakagua timu katika masuala ya uchawi. Sijui tunaelewana eh? Jamani, turogane kidogo kidogo. Tutaumizana, 20 ni nyingi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umetumia uchawi wa milioni 15 mkapata hasara. Sasa mimi nitakuwa na washauri na nitafunga kifaa maalum kuangalia aina ya uchawi pale uwanjani. Bwana, Ndondo Cup kazi kazi. Asanteni.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.